Kisumu hoye! Kisumu hoye! Kisumu hoye! Jothurwa! Jothurwa!
Sasa tena mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai. Si mimi niliongea na yeye juzi wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto ameanza kuwa na wasiwasi na hii broad-based government ambayo alitengeneza akiwa na Raila Amolo Odinga. Sasa hivi ni takriban mwaka moja tangu kutengenezwa kwa broad-based government. Lakini kutokana na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hivi karibuni ndani ya ODM, ni ishara ya kwamba ODM imeanza kujipanga kwenye uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. ODM inataka kuleta candidate, presidential candidate ambaye atakuja kusimama kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027 dhidi ya William Samoei Ruto. Na sasa kama kuna kiongozi ambaye amechanganyikiwa sasa hivi ako na wasiwasi ni huyu William Samoei Ruto, kwa sababu matarajio yake yalikuwa ni ODM isimame na yeye kuanzia sasa hivi mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini ODM, watazamaji wangu, ni kama haina haja na William Samoei Ruto kuliko vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe ako na haja na ODM. William Samoei Ruto ndio alitafuta ODM ili imsaidie kutekeleza ajenda zake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. ODM haikuwa na haja na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio alimtafuta Raila Amolo Odinga, wakakaa chini wakatengeneza broad based government, na hiyo yote ilikuwa ni kwa manufaa ya William Samoei Ruto. Lakini kinyume na matarajio yake, watazamaji wangu, ODM haiko tayari kuendelea kusupport hii broad based government kwa sababu wanaona hii ni serikali ambayo imechukiwa na wananchi. Hii ODM ambayo inajifanya sasa hivi ina support serikali ya Kenya Kwanza ndio ilikuwa ya kwanza, ndio ilianza kupinga utawala wa William Samoei Ruto mpaka kupitia kwenye maandamano pale mwaka wa 2023. Usidhani ya kwamba hawa ODM ndio wasafi kama pamba eti sasa hivi wako ndani ya broad based government. Hata wao walikuwa wanapinga utawala wa William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto alijua vizuri ndiposa aongoze vizuri katika huu utawala wake wa muhula wa kwanza, lazima angetafuta Raila Amolo Odinga wakae chini, ndiposa asikuwe na upinzani mkubwa. Tayari kuna upinzani kutoka kwa vijana wa Gen Z. Na sasa endapo Raila Amolo Odinga angejiunga na vijana wa Gen Z, mambo yangeharibika zaidi, pengine wangefaulu kumng'atua William Samoei Ruto uongozini. Ndio unaona sasa hivi joto la kisiasa linaenda likipungua dhidi ya utawala wa William Samoei Ruto. Lakini nayo ODM swali kubwa ni je, itamsupport huyu William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Kwa sababu mambo ambayo yanazungumzwa na hawa viongozi wa ODM ni ishara kabisa wao hawawezi kusupport William Samoei Ruto kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Watatafuta rais wao mwenyewe ambaye atakuja kugombania hicho kiti cha urais mwaka wa 2027. Na sasa William Samoei Ruto kwa upande mwingine naye ako tayari kufanya jambo lolote lile, jambo ambalo litawawezesha wanachama wa ODM waendelee kumsupport mpaka waamue kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna mkutano mkubwa ambao utakuwa unafanyika kule State House siku ya Jumatatu. Mkutano ambao utakuwa unawahusisha viongozi ama wabunge kutoka kwenye upande wa UDA na pia kutoka kwenye upande wa ODM ili wakae chini waendelee kuzungumza kuhusiana na zile 10 point agenda ambazo walizitia saini kwenye ule mkataba ambao walitia saini mwaka huu ili waweze kufanya kazi kwa pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba ni kama Raila Amolo Odinga anataka kujiondoa kabla ya mwaka wa 2027, na kwa hivyo ni lazima afanye jambo ambalo litamwezesha yeye pamoja na viongozi wengine wa ODM waendelee kumsupport mpaka kwenye huo uchaguzi ujao. Kuna baadhi ya viongozi, watazamaji wangu, kutoka kwenye upande wa ODM ambao wamekuwa wakipinga hii broad based government. Secretary General wa chama cha ODM mwenyewe Edwin Sifuna, mbunge Babu Owino, kuna Caleb Amisi. Pia kuna baadhi ya magavana ambao wamekuwa wakipinga huu utawala wa William Samoei Ruto. Kwa mfano, gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo, kutoka kitambo, yeye baada tu ya kutengenezwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, yeye hajawahi kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto. Hata baada ya ODM kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad based government, bado alikuwa anasisitiza kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni mbaya na hakuna mahali ambapo inaenda. Ni hivi tu majuzi tumeanza kuona kwamba ameanza kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ndiposa tu waweze kupata maendeleo kule Siaya County. Lakini kwa ujumla, watazamaji wangu, pale ODM sasa hivi mambo yameanza kuchemka. Kuna jambo ambalo linatengenezwa pale ODM, jambo ambalo litakuja kumshangaza William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. 2026, watazamaji wangu, kabla iishe ndio tutakuwa tumejua ukweli kama Raila Amolo Odinga na ODM itaendelea kumsupport huyu William Samoei Ruto ama itajiondoa, kwa sababu mwishoni mwa mwaka 2026 ndio siasa sasa zitakuwa zimeanza kupamba moto. Viongozi watakuwa wameanza kuingia ground kuomba kura, kujitayarisha kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027 mwezi wa 8. Na hapo ndio ODM sasa itamwambia William Samoei Ruto ukweli. Sisi mkataba wetu umeishia hapa, tunataka kusimama kivyetu sasa. Na ujue William Samoei Ruto akikosa support ya ODM, hivyo ndio atakuwa ameisha. Sasa hivi William Samoei Ruto ni kama ameshikiliwa na ODM. ODM ikijiondoa kwa serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi, naye William Samoei Ruto ameisha, serikali ya Kenya Kwanza imeisha, kwa sababu hakuna chama kingine cha kisiasa kikubwa ambacho kinamsupport sasa hivi kama ODM. Vyama vingine kama DAP, kama Jubilee, ukiangalia Wiper, zote hazitaki kusupport serikali ya Kenya Kwanza, na sio eti hazijakuwa zikialikwa zifanye kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Kina Kalonzo Musyoka wamekuwa wakiombwa wajiunge na broad based government, lakini wao walikataa, walisimama na ground na kupinga kabisa kusupport hii serikali ambayo imekuwa ikifanya kinyume na vile ambavyo ilikuwa imewaahidi wananchi. Habari ambazo tunazipata siku ya leo, watazamaji wangu, kwenye gazeti la The Standard ni kuhusiana na mkutano wa Jumatatu, mkutano ambao utakuwa unawahusisha viongozi kutoka kwenye upande wa ODM na pia UDA, mkutano ambao utakuwa unafanyika kule State House. Insiders say meeting of Kenya Kwanza and ODM legislators will decide on priorities in parliament, address the sticking points in 10-point deal and firm up political pact that could lead to a 2027 election coalition. Hizo ndio zitakuwa ajenda kubwa ambazo zitakuwa zinazungumziwa pale kwenye huo mkutano ambao utakuwa unafanyika kule State House. Lakini katika huo mkutano, watazamaji wangu, sio viongozi wote wa ODM ambao watahudhuria huo mkutano. Kuna viongozi ambao hawajawahi kukanyaga State House. Wanachama wa ODM kwa mfano kama kiongozi kama Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi. Kwanza Caleb Amisi hivi majuzi akizungumza alisema kwamba hakuna siku ambayo aliwahi kukutana na William Samoei Ruto, kumaanisha kwamba huyu ni kiongozi ambaye hayuko tayari kuja kule State House na kusikiza chochote ambacho kinakuwa kinazungumziwa ndani ya broad based government. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Secretary General wa ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, pia naye akiendelea kushikilia kauli yake ya kwamba yeye hayuko tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto, hayuko tayari kusupport broad based government, na huo tu ndio umekuwa msimamo wake kuanzia tu kutengenezwa kwa broad based government. Kwanza yeye alikuwa anakataa formation ya broad based government kati ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Honorable Kalonzo has spoken about the Office of the Director of Public Prosecutions, and I will say this without blinking, is a weak link in the fight against abuse of power in this country. You have a responsibility when you are approving that charge sheet to remember that it is you to prevent abuse of power and process in this country. So we are here to call you out as well and tell you we are not very happy. The Chief Justice of this republic gave us a history of these rights. You know, people always forget that everything that has been put in the Constitution is drawn out of the experience of Kenyans with previous regimes. There is an experience to it. In fact, I always refer people to the CKRC report. You will understand the why. Why? Why are these things framed in the manner that they are framed in the current Constitution? So, I always go back. If you want to understand the frame of mind of Kenyans, why they say the DPP Needs to also prevent abuse of process, because there was a prosecutor called Bernard Chunga. Everybody remembers Bernard Chunga. Maybe the younger ones might not remember. Yeah. So there is a historical context to some of these things. And the CJ took us through that history. And she spoke about corruption as well. And she asked, who is this that is bringing corruption to the judiciary? We in Parliament have also been accused that we are rent seekers, that we go to ask people for money. I want the president to tell this country, who are these people who go and ask his cabinet secretaries for money? They are his cabinet secretaries. Who are these people that ask governors for money? Let them tell us. Let them tell us. To make blanket accusations, and I want to say this. You see, personally, like Sifuna, personally as Sifuna, I had taken a public position on Gachagua way prior to the impeachment. Are you telling me you pay me to do something I already wanted to do? Had I not gone on record objecting to some of the things that were coming from the pulpit of the deputy president, I had said it. Was I going to demand that you pay me to impeach Gachagua?
Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga anajua kabisa aliwasaliti wafuasi wake, wale ambao walikuwa wanamsupport mpaka wakamsaidia kuingia kwenye maandamano. Na sasa William Samoei Ruto anatarajia ya kwamba wale supporters wa Raila Amolo Odinga watakuja kumsupport pale mwaka wa 2027, lakini ni jambo ambalo halitawezekana. Hata Raila mwenyewe anajua mambo kwa ground sasa hivi ni tofauti. Yeye alijiunga na serikali ya Kenya Kwanza na alijiunga tu peke yake, wale supporters wake bado hawajakubali hii broad based government. Maoni ya wananchi, watazamaji wangu, wao wanasema ya kwamba hii broad based government hakuna kitu inasaidia, kwa sababu hata baada ya kutengenezwa kwa broad based government wananchi wamekuwa wakiuawa kiholela holela, kuna police brutality, kuna abductions, unaona bado gharama ya maisha iko juu. So hata tu Raila Amolo Odinga angesalia tu kwenye upande wa upinzani, angalau hata mambo ndio angekuwa yamebadilika sasa hivi. Lakini yeye kuingia pale alienda kusupport agenda za serikali ya Kenya Kwanza, ziwe ni nzuri ama ziwe ni mbaya, bora tu yeye anapata haki yake na anafaidika kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na ndio unaona kuna viongozi kama Babu Owino, Edwin Sifuna wameanza kujiunga na viongozi wengine wa upinzani kama Kalonzo Musyoka. Hatujui nini ambacho kinatengenezwa na hatujui kama wao watazidi kuwa ndani ya ODM, watagombea viti vya kisiasa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 kwenye ODM ama watajiondoa. Kwa sababu endapo mambo yataendelea vile ambavyo yalivyo sasa hivi ndani ya ODM, kuna baadhi ya wanachama wake huenda wakajiuzulu kama huyu Babu Owino, kuna Edwin Sifuna, kwa sababu pale hakuna maisha. Endapo hii ODM itaamua kusupport UDA pale mwaka wa 2027, utaona vile ambavyo viongozi wa ODM watajiondoa na kujiunga na vyama vingine ambavyo vitakuwa kwenye upande wa upinzani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ndio kiongozi ambaye sasa hivi anatarajiwa akuje kutengeneza siasa za 2027. Hakuna kiongozi ambaye amekuja kupendwa na wananchi kama Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye amekuja kusimama ground, amekuja kusikiza wananchi na anawatetea wananchi wasipitie dhuluma na mateso, manyanyaso chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Hivi karibuni Rigathi Gachagua atakuwa anarudi hapa nchini Kenya baada ya kukamilisha ziara zake za kisiasa kule ughaibuni Marekani, na akirudi hapa nchini Kenya hatujui ataendelea kujiandaa vipi katika hizi by elections ambazo zinakuja mwezi wa 10. Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye ana matumaini ya kwamba wale viongozi wake watashinda kwenye hizi by elections ambazo zitakuja kureplace wale viongozi ambao walitoka kwenye nafasi zao. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.